Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Nataka nishare na wewe jambo moja ambalo Mungu amelihimiza ndani yangu niweze kulileta kwako. Nalo ni hili. Kumbuka kwamba Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lakini pia ufalme wa Mungu unahitaji nguvu ili uweze kukaa ndani ya mfumo na uweze kushinda mifumo mbalimbali inayoleta upinzani juu ya ustawi wa mambo ya kupasayo kuyatekeleza ndani ya ufalme wa Mungu. Kwa kuna falme mbalimbali ambazo hazihitaji kuona ufalme wa Mungu unapata heshima na wewe unapata heshima na unapata nguvu katika eneo lililopo. Kwa hiyo, ili adui kuvuruga na kuharibu nguvu zako, anachokifanya ni kitu kimoja. Anahakikisha hauna ujasiri, kwa sababu nguvu na ujasiri ni kitu kimoja, vinaambatana. Usipokuwa na ujasiri, una hakika unakosa haki zako stahiki ambazo zilikuwa za kwako kuzifuatilia ili ziwe kwako, ili zikupe ustawi. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, tunakuwa na ujasiri wa Mungu kama ndani yetu tunaamini kwamba sisi ni watoto wake na kwamba anatupa thawabu kama tunaendelea kumwamini na kutembea ndani ya miongozo yake ambayo mfumo wa ufalme wake unadai tutumie. Mfano, Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini adui akitaka kukutoa katika mazingira ya nguvu zako, inamaanisha anakutengenezea mazingira ambayo ujione mnyonge, ujione mdhaifu, uwe katika hatia. Kwa hiyo hakikisha unajitahidi kushughulikia hatia mbalimbali kwenye maisha yako, kwa sababu Biblia inasema kwamba walio wa Mungu hawatendi dhambi, na hata wakitenda dhambi yupo Mungu, na Kristo alikufa msalabani kwa ajili yao. Kwa hiyo muda wote utazame msalaba na neema ya msalaba kwa ajili ya ustawi wako na kwa ajili ya kulinda nguvu zako ulizonazo katika Kristo Yesu. Uwe na mtazamo chanya kuhusu msaada wa msalaba na juu ya uchafu na hatia mbalimbali ambazo unaweza kukutana nazo katikati ya safari yako ya kuishi ndani ya ufalme wa Mungu ukiwa na nguvu kamili. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna hatia ngapi zitakuwa zinakusonga katika mazingira yako, mazingira tofauti. Hakikisha muda wote ni mtu ambaye unautumia msalaba wa Kristo kwa ajili ya kuwa na taswira halisi ya ushindi. Kama Kristo anavyosema, alivyo yeye ndivyo tulivyo humu ulimwenguni. Hatui kama yeye kama hatujui nguvu iliyoko msalabani, kwamba kuna kitu gani kipo pale, kwa sababu sisi nguvu yetu tumeipata baada ya yeye kupita msalabani, na kwamba pale msalabani tumepata nguvu ambazo hatukuwa nazo, si zetu. Zile nguvu tunazo kwa njia ya imani, kwa neema. Haleluya! Kwa kama ndivyo, tunahitaji kuitegemea neema ya Mungu ili kuendelea kuwa na nguvu. Kwa hiyo tunahitaji kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu wakati wote, kujisafisha. Ndio maana nasema hivi, mtu ukisema huna dhambi unajidanganya.
Wala kweli haimo mioyoni mwetu, lakini tukiungama, kutubu na kuziacha, yeye ni mwaminifu, ni wa rehema, anaturehemu na kutupa nafasi nyingine. Oh my God, Mungu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Akupe Mungu nguvu na kutambua ndani yako namna ya kushinda ili kudumu kuwa na nguvu zitakazokusaidia kuishi maisha ya ushindi ukiwa ulimwenguni. Amen.